Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital. Bwana mbele yangu hapa niko na mzee wa kutetema huyu, Fiston Mayele, au sio bwana? Lakini pia niko na ndugu zangu hawa, moja kati ya vijana wadogo kabisa ambao wamekuja na wametrend kwenye mitandao ya kijamii kutokana na ubunifu wao wa kufanya uchambuzi wa masuala mazima ya mpira, lakini kufanya katika namna ya utofauti, kwa maana ya kwamba kuingiza mieyusho ama comedy fulani kwenye masuala mazima ya uchambuzi. Solo tuko nao watatuchambulia, lakini sio kutuchambulia tu, tutapiga mastori nao mengi sana kujua idea ilitokaje, feedback mitaani, feedback kwa mashabiki wa michezo na vitu kama hivyo, wanachukuliaje kitu ambacho wao wanakifanya. Tuko na ndugu zetu bwana, kwaje?
Kama kawa mzee.
Shwari bwana, kwaje?
Dua sana
Surely.
Wewe unakuita nani?
Mimi naitwa Gansley.
Yes, leo bwana, wewe ndugu yetu kufahamu, kwa sababu mimi binafsi nakufahamu kupitia platform ya Cheka Tu.
hapa
Kwa sababu kufahamu
ya kwa nifahamu nini, naitwa Headmaster aka Kichwa Kikuu. Yeah.
bwana, tuko na Headmaster pamoja na Gasley. Mimi kwanza niwapongeze kwa idea nzuri ambayo mmeibuni. Imebasti, tumeona kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Natamani kujua utofauti wa idea hii ambao tunauona, namna ambavyo mnafanya uchambuzi kwa namna ya mieyusho tofauti na watu wengine. Idea ilikuja vipi?
Kiukweli idea ilikuja tukiwa mazoezini Cheka Tu. Na nadhani wewe unaelewa huwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo tulipokuwa mazoezini pale katika kujadili moja mbili tatu, tukiwa na mwanangu Ganse akaniambia, "Wewe mwanangu, hivi hii idea tunayoizungumzia zungumzia hapa haiwezi kwenda hii." Umeona? Kwa hiyo tukaanza kujibless sisi wenyewe kwamba hii inaenda, hii inaenda. Kwa hiyo tukaianza kama masiara fulani hivi, tukaachia kigongo tukashangaa, mbona watu wanakipokea? Umeona? Kwa hiyo idea ndio ilianza hivyo. Inasema kiukweli ilianza kama kizembe fulani, ila ni idea ambayo ilituumiza vichwa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nimeona kwenye hiki ambacho mnakifanya mnatumia TV, ni vitu ambavyo kama TV kama hii ambayo mnaiona hapa ni fedha imetumika kununua sofa, sio kwamba ni bure au nini nini. Pengine labda mwezeshaji, kuna mtu ambaye anawezesha kuweza kufanya hii idea yenu.
Actually kuna watu ambao wanatuwezesha, ambao wanatubless hii TV ni Wajiwe Media. Yeah, kwa hiyo ndo walitubless hii TV na ndo tunaposhutia vile vigongo vya uchambuzi wa mchongo.
Okay.
Tumepata taarifa ule mpira ambao Mayele aliucheza ulienda kuangukia Gongo la Mboto.
Ya, ni kweli umeangukia Gongo la Mboto, lakini mpaka sasa hivi inavyosemekana mpira umedundadunda unatafuta Morogoro Road. Sasa kama usipogongwa na gari hapa katikati, tutegemea asubuhi unaweza kuwa umeshafika Dodoma. Kwa hiyo wana Dodoma wajiandae kupokea mpira uliopigwa kwa penalty ya Fiston Mayele.
Natamani pia kujua Headmaster, kwa huu ubunifu ambao mmefanya, kwa hii idea ambayo mmefanya, kuna changamoto zote ambazo mnakutana nazo pindi ambapo labda pengine mnafanya uchambuzi, whether labda timu fulani ikaja ika mind ikalalamika na vitu kama, mshakutana na changamoto kama hizo?
Kiukweli changamoto ambazo tumeshakutana nazo mpaka sasa hivi, moja ni uingiliano wa mechi nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unakuta labda imecheza Simba, lakini Simba labda imecheza na Namungo, afu bado kuna Yanga anacheza kesho yake, bado kuna Man U, bado kuna River. Kwa hiyo unakuta watu kwenye comment wote wanataka, kila mmoja na upendo wake, wote wanataka tuzichambue. Kiubinadamu sio unajikuta yani hata kimda hairuhusu, umeona? Kwa hiyo unaweza ukajikuta mmechambua aidha mechi mbili. Sasa zile mbili mlizochambua, wale ambao mechi zao hazijachambuliwa hao ndo wanaleta changamoto. Umeona? Kwa hiyo wanaanza kuwa timu kama vile nyie mko kwenye timu fulani. Kwa mfano hii ya Fiston Kalala Mayele kukosa penati ilituletea tashwishi kidogo.
Kwa nini?
Kuna wakati mpaka watu wengine wale kama watu kadhaa hivi walianza kutukana, ila bahati nzuri walikuwa wakitukana wanapata wenzao wa kuwajibu mle mle. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo ya.
Headmaster amezungumza changamoto ambayo mnapitia sometimes, kwa kuna game nyingi mnakosa muda wa kuchambua game nyingine. Mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mna solve hii changamoto ili mashabiki zenu na watu ambao wamewapenda wamewapokea waweze kupata kile ambacho wanatamani kukipata?
Kwanza baada ya kuona changamoto kama hiyo, nilikaa na headmaster nikamwambia, sasa sikia bwana, sisi tunafanya hii kama industry ya comedy, kwa hiyo tunatakiwa tusioneshe kama tuko sehemu fulani. Kwa hiyo tukasema tufanye tunavyofanya, lazima mechi zote ambazo zinihusika tuchambue. Mara nyingi ni Yanga na Simba, kwa sababu tumechambua sana Yanga, watu wakaanza kusema tushawagundua nyewe ni utopolo. Umeona? Kwa hiyo tukasema sasa sisi tukisema hivyo watu wataanza kututenga, wakati sisi hapa Hatuna timu. Nikamwambia wasikia headmaster, tuko tunapiga vigongo vyote. Kwa hiyo bana, mpaka hapo sasa hivi tumeanza hilo kwamba kuna mechi ya Simba ambayo tulikuwa imeshapita lakini tumeiposti leo ili wana Simba wajue kwamba sisi bwana tuna support kote Yanga na Simba, timu zote ya. Kwa hiyo tunajituma tu ili Watanzania watupokee ya, na kama tukipitiwa kidogo labda mechi tumechelewa kuposti, ni binadamu, lakini sisi tunawapenda wote, tunafanya zote ya.
Sawa. Let's talk reality, Headmaster. Mkiwa mnachambua labda behind the scene vile ambavyo sisi hatuvijui, kuna upinzani ule wa kitimu kati yenu. Labda yani nyinyi tu binafsi tuseme tuwe wawazi. Kuna upinzani wa kitimu kwamba bwana mimi ni Simba, huyu Yanga. So kuna wakati labda hatuvioni, ndio maana nikasema behind the camera labda mnakuwa mnabishana, hapo ndugu yangu, umesemea timu yangu, kuna vitu kama hivyo.
Kiukweli sema labda tuseme sisi Mungu kuna kitu ametujalia. Kweli tuna timu zetu lakini hatuwezi kuziweka wazi kamwe. Si umeshaelewa? Yaani unakuta mimi labda timu yangu imefungwa, afu mimi sasa ndo napata joki ambayo ni kali. Si umeshaelewa? Namwambia jamaa, oya hii itaenda, ila naumia moyoni, naambia ila hii itaenda. Nakumbuka kuna game moja timu yangu mimi ilifungwa, naumia kabisa moyoni, afu mwamba ananilazimisha oya tushuti tushuti tushuti. Si umeshaelewa? Namwambia tunashuti, yani yeye ndo akawa mbele, lakini hazikupita siku nyingi timu yake na yeye kafanya vibaya. Jamaa kanavunga na usingizi, maana mara nyingi tunarekodi usiku. Kwa hiyo tunapitia hizo changamoto kama binadamu, lakini tunajikaza na tunafanya. Unajua kitu kiona una upendo nacho sana, saa zingine inakuwa kazi sana ku maintain kwenye moyo. Ila sisi tuna uwezo wa kufanya hivyo. Yeah.
Ni mechi gani ama uchambuzi gani ambao mnakumbuka mliupiga na ukaenda viral sana, watu wakaupokea kwa ukubwa?
Mechi ya kwanza ambayo tulifanya uchambuzi wa mchongo sasa kabisa. Yeah, kwanza kabisa tukaingia location tukasema tunapiga hii hapa. Tulipiga, ilikuwa mechi ya Chelsea na Arsenal. Yeah, kwa hiyo tuliingia pale sisi tukiwa na matokeo yetu kwa sababu tulikuwa tunajua Arsenal bwana wanafanya vibaya. Kwa hiyo tukaingia moja kwa moja tunasema kwamba hapa lazima Arsenal alale. Kwa hiyo tukaingia pale tukaanza kuongea, tumeongea, na hisi tulizungumzia namna ya formation ilizokuwa wamezipanga. Tukazungumza kwamba nikamuuliza kwamba wewe unaonaje mwalimu katumia mfumo wa kutofautisha mabeki, ameweka mkono wa kulia mabeki wawili weupe na mkono wa kushoto mabeki wawili weusi. Wewe unahisi ni nini? Ndo akajibu sasa, huo ni mtego, huku ameweka mabeki wawili weupe ili wajichanganye wapite kwenye weupe ambao kuna mwanga, lakini huku kuna giza. Ya, hiyo ndio ilienda sana, ndio ilipostiwa sana na watu wa media walianza kuposti hapo hivi.
So far hiki ambacho mmekuja nacho kimeenda viral na inaonekana watu wamekipokea, wamekielewa. Mko tayari kufanya deals na makampuni, na kama mko tayari, kwa yeyote ambaye anataka ku approach anawapata vipi?
Kiukweli sisi tuko tayari na kampuni lolote lile. Umeona, hata kama una, yani tuseme kampuni kiujumla, na hata kama sio kampuni ila una bidhaa yako ambayo unataka ufanywe promo na sisi tuko tayari. Na upatikanaji wetu sisi kwa sasa hivi bado haujawa specific kwa mtu mmoja. Kwa hiyo nadhani ni vyema kama una biashara yako utu DM kwenye Instagram account zetu. Yeah, anapatikana kama Gansway_tz au ukiandika Mkalimani unaipata, lakini mimi pia ukiandika headmaster_tz au ukiandika kichwa kikuu utaona kuna kichwa ni kikuu kweli kinakuja pale. Umeona? Kwa hiyo ndo upatikanaji wetu. Lakini soon tutaweza kutambulisha upatikanaji ambao ni strong kwa wakati mmoja, tofauti na kutafuta kila mmoja. Yeah.
Basi mimi nadhani mko tayari. Tunachambua game gani hapa mzee wa kazi?
Hapa tuchambue penalti ya Mayele kwa sababu ndo naona imezua sana mtafaruko mtaani.
Tuchambue penalty ya Mayele.
Alafu tukimaliza hapo tutamalizia na tutachambua na 4 EP, tunaifanya kama timu.
Sawa sawa.
Yeah.
4FC bwana, mimi niwape nafasi ndugu yangu tu enjoy uchambuzi kutoka kwa wachambuzi wa mchongo hapa. Bwana, uwanja ni wa kwenu.
Yeah.
Yes, karibu kwenye Sports Craze, na leo tunakuchambulia penalti ya Fiston Mayele ambayo imezua tafaruko sana mjini. Sasa leo tunaangalia bwana penalti ambayo Mayele alicheza. Na hisi tuliona Yanga na Prison walipata penalti na Mayele alipocheza ule mpira uliweza kupaa. Inasemekana huu mpira ulifika Gongo la Mboto.
Ni kweli kabisa, ukiangalia kwa spidi ya mpira aliyoupiga Kwa mara ya kwanza ulitua Gongo la Mboto, lakini kwa spidi uliokuwa nao ulidunda pale Gongo la Mboto ukaitafuta Morogoro Road, na bahati nzuri haukugongwa kabisa na gari. Hivyo watu wa Dodoma walitoa taarifa kwamba uko Dodoma maeneo ya bungeni na unaendelea kwenda. So taarifa zilivyozidi kuja, inaonekana bado ulikuwa unaendelea kuitafuta Mwanza. Suni tunaweza tukapata taarifa zake zaidi.
Exactly. Kwa hiyo unataka kusema kwamba kwa sababu mpira bado ni wa moto, kila ukidundo na hama mkoa.
Exactly. Na labda niseme, nipende kushauri penalty Mayele alivyopiga, aliipiga kifundi, lakini ufundi wake haukuwa critical thinking in deeply.
Kivipi?
Namaanisha kwamba Fiston Kalala Mayele ili aweze kufunga hiyo penalty ilikuwa inatakiwa aipige kwa ufundi wa kutumia kichwa, free header. Na maana angetumia free header kwenye ile penalty, ni lazima kipa angeona huu ni mtego na angeiachia ikazama.
Barabara. Kwa faida ya watazamaji ambao tunatazama Wasafi TV ni kwamba Mayele inasemekana yule zawadi za wanyama wanazompa asiwa anakula namna hiyo. Kwa taarifa ya haraka haraka nilipokea malalamishi kwamba huo mpira endapo hautazuiwa unaweza ukasababisha matatizo makubwa sana, especially maeneo ya Gongo la Mboto.
Ya, mpaka sasa hivi umeshaleta madhara makubwa, kwa sababu kuna sehemu ulipita na nyaya za umeme. Ndio maana uliona kuna siku moja kama ndani ya sekunde 3 umeme ulikatika. Lakini ule mpira nadhani watu wa Dodoma wanajua ulidunda ukaingia bungeni wakiwa wanajadili katiba, ukavuruga vuruga katiba pale. Kwa hiyo madhara yameonekana, na tunawaomba watu wakiuona ule mpira waweze kuudaka, maana unaweza ukadunda Kigoma na unawajua watu wa Kigoma walivyo wabishi, wanaweza wakauchana chana. Yeah.
Na huo ulikuwa ni uchambuzi wa penalty ya Fiston Mayele ambayo ilitokea hivi punde, na una la kuongezea? Tashwishi kweli kweli. Namna hiyo.